Bado saa kadhaa tumalize mwaka 2017 na tuingie mwaka mpya wa 2018. Najua kuna vitu vingi sana vya kukumbuka ndani ya mwaka 2017, lakini kabla ya mwaka 2017 kumalizika, naomba nikukumbushe tu matukio 10 ya kukumbukwa katika michezo ambayo yalichukua headlines sana ndani ya mwaka 2017, wakati huu ambao tunausubiri kuingia mwaka 2018. Tukio ambalo tunalipa nafasi ya 10 kwa upande wa soka la Ulaya, najua tukio la mshambuliaji wa kimataifa Brazil aliyekuwa anachezea FC Barcelona Hispania Neymar kuamua kuihama timu hiyo na kujiunga na Paris Saint-Germain ya Ufaransa lilichukua headlines sana, hasa kutokana na Neymar kushinikiza uhamisho huo, maana Barcelona walikuwa hawataki kumwachia, lakini kipengele cha mkataba wake ndio kilimpa nafasi ya kuondoka baada ya Paris Saint-Germain kukubali kuvunja mkataba kwa pound milioni 199 na kuweka rekodi ya uhamisho wa dunia. Neymar hadi sasa ndio mchezaji ghali duniani. Nafasi ya 9, tukio lilochukua headline sana kwa mwaka 2017, kwa mara ya kwanza katika historia Tanzania, Julai 13, 2017, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Tanzania ilipata ugani wa kihistoria kwa klabu ya Everton kuwasili Tanzania kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, hiyo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya Everton ya msimu mpya. Everton imekuwa klabu ya kwanza ya Ligi Kuu England kuja Tanzania kwa maandalizi yao ya msimu wakiwa na wachezaji wao wote kamili akiwemo superstar wao Wayne Rooney. Nafasi ya 8 inakwenda Kigoma. Mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe alitangaza kuwa Kigoma mamlaka husika zinazohusika na utoaji wa majina ya mitaa imeamua majina ya wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliyofanikiwa kushiriki fainali za mchuano wa AFCON mwaka 1980 nchini Nigeria. Baadhi ya mitaa ya Kigoma ipewe majina yao kwa heshima, kwani hadi leo hakuna wachezaji ambao wamefanikiwa kuipeleka Tanzania katika fainali za michuano ya AFCON. Zaidi ya wachezaji wa Taifa Stars wa zamani wa mwaka 1980 ndio walifanikiwa kuipeleka Lagos, Nigeria. Tukio ambalo lilichukua headlines na kulipa nafasi ya 7 ni tukio la serikali ya mtaa wa Ubungo, yani kuubadili jina mtaa wa Viwandani na kuupa jina la kiungo wa kimataifa wa Kenya anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya Tottenham Hotspur ya England, Victor Wanyama. Hiyo ni baada ya staa huyo kutembelea michuano ya mchangani eneo la Kinesi maarufu kwa jina la Ndondo Cup. Baadaye kibao cha mtaa huo kiliondolewa kwa madai mbalimbali, lakini waandaaji wa Ndondo Cup baadaye waliamua kumpa tuzo heshima Victor Wanyama na kuwa balozi wa muda wote wa heshima michuano ya Ndondo Cup. Najua ukiulizwa matukio yaliyochukua headline sana kwa mwaka 2017, hakika nafasi ya 6 huwezi kuacha kuipa klabu ya Simba. Desemba 3, 2017, Simba iliingia katika historia mpya baada ya kumtangaza mfanyabiashara Mohamed Dewji kuwa ndio mshindi wa zabuni za uwekezaji ndani ya Simba. Hivyo Simba inaingia rasmi katika mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu hiyo, yani katika mfumo wa hisa. Mo Dewji ameshinda zabuni hiyo kwa uwekezaji wa shilingi bilioni 20, na kwa mujibu wa kanuni zilizotangazwa na waziri mwenye dhamana ya michezo, sheria inamruhusu Mo Dewji kumiliki hisa asilimia 49 na wanachama asilimia 51, na wala haruhusiwi kuongeza hisa hata moja zaidi ya hizo 49. Tunaelekea kumaliza mwaka 2017, beki wa zamani wa timu ya taifa Ivory Coast aliyewahi kuvichezea vilabu vya Arsenal ya England na Galatasaray ya Uturuki Emmanuel Eboué hivi karibuni ameamua kuwa muwazi na kueleza kuwa kwa sasa hana kitu licha ya kuvuna utajiri mkubwa akiwa England, lakini kutalakiana na mke wake kumemfanya apoteze utajiri wake wote. Eboué ambaye kwa sasa anatumika kama mfano wa kuigwa kwa vijana wa Afrika wanaokwenda kutafuta maisha Ulaya, anawahusia vijana wenzake wasije kuamini wasichana na kuwamilikisha mali zote kama ambavyo amefanya yeye, na sasa hivi anaishi maisha magumu kiasi cha kufia kuomba msaada vilabu alivyowahi kuvichezea ili vimwezeshe kujikwamua kiuchumi. Nafasi ya 4, moja kati ya matukio yaliyoikumba Afrika na kusikitisha wengi ni tukio la kiungo wa kimataifa wa Ivory Coast aliyewahi kuvichezea vilabu vya Newcastle United ya England, Cheick Tiote, kupoteza maisha akiwa mazoezini. Tiote alipoteza maisha akiwa mazoezini na timu yake ya Beijing Enterprises aliyojiunga nao mwaka huu 2017, lakini hadi umauti unamkuta Juni 5, 2017, Tiote alikuwa na umri wa miaka 30. Tukio namba 3 ambalo huwezi kuyataja matukio ambayo yalichukua headline kwenye michezo ukaliacha hili kwa Tanzania. Tukio la kukamatwa kwa viongozi wa soka, rais wa Simba Evans Aveva na makamu wake wa rais Geoffrey Nyange Kaburu, ni tukio la kukumbukwa na lilishtua wengi ndani ya mwaka 2017. Aveva na Kaburu walishikiliwa na polisi kwa tuhuma za makosa mbalimbali ikiwemo tuhuma za utakatishaji fedha ambayo hadi leo imewanyima dhamana. Lakini kesi nyingine ni ya rais wa zamani wa TFF Jamali Malinzi na katibu mkuu wake Mwesigwa Celestine, nao bado wapo ndani kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo za utakatishaji fedha, makosa ambayo pia imewanyima dhamana na tunasubiri kesi zao zinaendeleaje. Tukio ambalo linachukua nafasi ya pili kwa mwaka 2017 katika matukio ya kukumbukwa katika soka, shirikisho la soka Tanzania TFF likiwa chini ya rais wa zamani wa shirikisho hilo Jamali Malinzi lilimfungia mwaka mmoja kujihusisha na soka afisa habari wa Simba Haji Manara kutokana na kudaiwa kutoa lugha zisizostahili katika michezo, lakini baadaye Wallace Karia kukaimu nafasi ya urais wa TFF kabla ya kushinda kiti hicho alitangaza kufuta adhabu hiyo kupitia kamati ya maadili, sambamba na kumfutia adhabu wakala wa wachezaji na wakili Damas Ndumbaro aliyekuwa akifungiwa miaka 7 kujihusisha na soka, lakini Ndumbaro alikuwa tayari kashatumikia miaka 3 kati ya 7. Tukio Tukio namba 1 ambalo hakika Wazanzibari wengi hawawezi kulisahau na litakaa vichwani vyao kwa miaka yote. Baada ya Machi 6, 2017 shirikisho la soka barani Afrika CAF kutangaza kuipa wanachama wa kudumu Zanzibar katika mkutano mkuu wa 39 uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia. Miezi minne baadaye Zanzibar walitangazwa kuvuliwa wanachama tena chini ya rais mpya wa CAF Ahmad Ahmad, ambaye alishinda kiti hicho dhidi ya rais aliyepita Issa Hayatou. Mwanzoni Zanzibar walipewa wanachama baada ya kuomba kwa muda mrefu chini ya uongozi wa Issa Hayatou, lakini Ahmad Ahmad alipoingia madarakani akafuta uamuzi huo na kusema hawawezi kuwa na wanachama wawili ndani ya taifa moja, akimaanisha Tanzania, yani Tanzania bara na Tanzania visiwani. Ni tukio ambalo liliwashangaza wengi na liliwashtua wengi. By the way, watu wengi wakupenda walikuwa wanatamani kuona Zanzibar ikijitegemea katika upande wa soka. Hayo ndio matukio 10 ambayo yanatufungia mwaka 2017 kwa upande wa soka. Mimi naitwa Rama Mwilondo, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo, na AyoTV kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.